Watu wangu mkoaje, mkoaje? Ii, huyu jamaa wangu ako Kenya ni Mugale na Wagale unipatia stori nyingi, Wakale wamekapitia wengi. I don't know, maybe wako open kidogo to me or something. Hey! Lakini huyu stori yake ni moto, alafu borderline moral of the story hata unashindwa ni gani, lakini tuende kwa story. Jamaa alikama hapa sijui 1995. We 1995, but kabla ya hiyo alilelewa huko Kale, na after amegonga high school amemaliza, budaki alimwambia, "We kijana, wewe unaweza kimbia, si unaweza shika bunduki?" Direct akapelekwa ile training school ya serikali, yani ya polisi. Akaenda akachapa pale shule, akakuwa polisi na akaweka wapi? The best place, traffic police. Ehe, that is kabla akuja US. Hey, huyu jamaa ameniambia aliingia hivi kuanza tu job hivi, at 2-3 months later after kuanza job, ilikuwa ile design alikuwa naokota hongo kuliko mshahara yake kaa three times, but two thirds of that money hangeweza kuiweka, lazima ingeenda kwa wadosi somewhere in Kenya. Siwezi sema ni wapi alipostiwa, lakini two thirds of that money lazima mkubwa akule. Yaani kumbe hii kitu ilikuwa from on top. Mi nilikuwa nikidhania ni karao tu kula kula hapa na pale, but only lately nilikam kusikia ma MP na manini na wakubwa upelekewa pesa in the evening na mabag na magunia. Kwanza nasikia Nyayo House watu ilikuwa inatoa pesa zinatoka pale na gunia zinapelekwa kwa wadosi, kila mtu anakula, everyone must eat. Yani ni kama corruption Kenya ni part of the entrepreneurship, ni venye tu pesa ina rotate kwa certain group of people, haiendi kwa common mwananchi out there anaumia. But hii pesa ni kaa ilikuwa inazunguka tu kwa bureaucracy, inazunguka tu, huyu anahonga, huyu anahonga, huyu anahonga, huyu, kila mtu anakula share. So huyu jamaa alisikia tu mambo ya kukuja US shule, akachanuliwa na karao mwenzake, akaambiwa iko scholarship na unaweza kimbia uende shule na hautalipa school fees, tuende pale Amerika tukafanye shule. Haya, akasikiza rafiki yake, application application, pap, akapata visa. To make the story short, jamaa alijaribu kujaribu kucalculate, akajaribu kuongea na wadosi, si niende nijaribu nirudi tu niende. Akaambiwa, we ukitoka hapa polisi we yako kuisha. Ali have to make a decision. Akaamua wacha hii polisi niache. Jukua polisi Kenya, especially back then, was a big opportunity. Kwanza uwekwe kwa traffic ama mali unaweza jua unaweza nyonya mwananchi pesa. Wale wa polisi wa patrol especially usiku walikuwa na minya, walikuwa na minya. Lakini huyu msee pia history ya hongo ilikuwa inamsumbua, no lie, ilikuwa inamsumbua na alikuwa akisema siku moja atabadilisha Kenya, lakini ye mwenyewe ameniambia alidhania anaweza badilisha Kenya, but akaniambia, "Sam, hata wewe venye wewe usema unataka kubadilisha Kenya, forget, you can never fix Africa." Ndio ameniambia, you can never fix Africa, my friends, jipange. Akaniambia, "Sam, wewe jipange, hata ukienda Kenya usiende pale ati oh, unajaribu kuchange system, kueducate watu, oh, wasikuwe corrupt, oh. Watakumaliza hapo na hiyo watakula tu pesa yako wakiwa corrupt, na hiyo pesa yako ukiwafunza corruption, wanakuchapa corruption, wanakumaliza na hiyo pesa unatumia kuwafunza kutokuwa corrupt. Akaniambia, wase wangu, Ukienda Kenya, mind your own business. Hey, kwanza ameniambia ukienda pale usijaribu kujaribu kuchange system. You have to mesh in the system or else you will die. Oh. You will die. Hey, watu wangu, jamaa alilanda hapa as a student na scholarship ya kukimbia na alidu poa sana, akamaliza shule. Kumaliza shule, sijui ni majob job za computer science, alifanya computer science na akapata job kidogo, akapata bibi Mkenya hapa, ana mapepa zake na akasaidika, akaoa na akapata watoto. Prrrr, miaka 5 imepita, kameoa sita, saba, nane, kidogo pungulu, marriage ikaanguka. Sijui ka aligonga nje ama alifanya nini. Aliniambia, "You know, people make mistakes." Hivyo ndio alinishow, people make mistakes. I made mistakes and my wife made mistakes, so pungulu. Leo mnapigana pete after 2-3 days, pungulu. Ndio mambo ya wedding siku hizi. Wedding guy, siku hizi kaa umeoa, yani umalize hata one year, unashukuru God, unashukuru God. Ukigonga 10 years, wewe ni marriage counselor, wewe ni successful in marriage. Hata muachane after 12 years, you had a successful marriage. Juu nyingi huwa 2 6 4 5 months, one year, pungulu. Watu wangu, marriage ni noma, ni noma, always threatened by something. Mara ni circumstances za kuishi, mara ni mambo ya tamaa ya pesa, mara hii, mara ile, mara hii, mara ile. Watu wangu, noma. Haya, hii jamaa akajipata ako single, akaanza kulipa ka child support, alirushwa child support na akamaliza, watoto wakagonga 18. Thank God alipata watoto wakiwa young. Wenye watoto wamegonga 18, 19, ndio yeye ameamua one way Kenya. Okay, ye utembea tembea, jamaa amejipanga kiasi, so ye ukuja kuja, but in sahii anaishi Kenya. Hapa hana nyumba or anything, but utaona amekuja kutembea mabeshte wake, amekuja event. Ni mtu ameji arrange kidogo, but here now is the point of the story kwenye tumefikia. Huyu jamaa alikuwa karao akiwa Kenya. Beshte yake pia mwenye alikuja US, alikuja akakaakaa 1 4 4 years akarudi home. Guess what? Huyu jamaa alikuja masomo akarudi Kenya. Saizi I think either ameretire ama ni cadet bado, ako huko juu na anaenda kuretire. I think anaenda kuretire, ako huko juu kwa serikali. Jamaa ananiambia, "Sam, I think the worst mistake I ever did in my life is coming to America. Kuacha kuwa polisi, nikadanganywa ati hapa nitapata masomo nisome vizuri, na ni kweli Sam, mimi kitabu niligonga na nikachapa very good grades na nikapata kazi mzuri ya computer science." Akaniambia mambo alichapa poa, jamaa ni mwerevu. Wakale na vitabu wakiwa na wajaka waupelekana, si uongo. Sijui kapo nimedanganyana, lakini for the sake of the story tuendelee, tuendelee. Wakale bana, mkale wangu alisoma poa, wacha tuseme hivyo. So manze ananishow, "Sam, I highly regret ati ningebaki tu Kenya juu mabeshte wake, yeye akiwa na excitement ya kuja Amerika, ati oh, nitaenda shule Amerika, oh, nitakuwa Amerika, oh, mimi ndio the first one kwa village yetu kuenda Amerika." Ananiambia akiwa US amehost mabeshte wake makarao wakubwa wakubwa huku US wakikuja sijui mambo ya gava, kukula tu pesa ya serikali. Anawahost, anakutana nao, wamekuja mission, sijui ni DC mara ni wapi. Lakini akanotice Hawa watu wote wamekuwa wakikuja US, wanakuja wakirudi, wanakuja mission za serikali, wengine wanakuja sijui harusi za watoto wao, wengine nini na wanarudi. Akaniambia hawa se wote mabeshte wake walikuwa traffic police, na wengine hata wakuwa traffic police, hawakuwa hata na place, wengine walikuwa hata wamerushwa karibu, walikuwa wamerushwa hizi sijui hizi ma security nini na nini za politicians na nini. Ananiambia wote wako over 10 times richer. 10 times richer. Na akaniambia, Sam, kani corruption, afadhali wao wamenona na corruption. Hata sisi ukioa kimakaratasi hapa umekuwa corrupt na we. Unaniget? So corruption iko kwa akili ya Mkenya. Wakenya si usema leaders wetu peke yake. Hapana. Hii corruption imetuingia. Kenya unaenda kufunza watu against corruption, wanaona kama umechizi. Kenya unaambia watu tusichague huyu, lakini juu ya corruption wanachaguliwa. By the way, mi nilikuwa na opportunity this coming year kusaidia watu fulani na campaign. Mimi nimeikataa. Na nisikudanganye, nilikuwa nilipwe mamilion ya pesa. Lakini at the same time niliikataa juu niliona hawa wasee ni dangerous. Sikukataa juu nilikuwa ati nimekataa 10 million ama 15 million ama 20 million yenye ningepewa maybe. Mi niliona ai, hapa nikijiingiza naweza shindwa na kutoka. So ni uoga yangu imeni keep off. Si ile mind kuwa sikufikiria deep ati hii pesa inaweza kuwa imeibiwa hapa ikaibiwa pale. Mimi kusema ukweli nilikuwa so happy actually, nilihave kuongea na watu kaa watano, watano including a top politician wani advice. Na kama si hao, sahii mungekuwa mnanisikia Kenya. Mungekuwa na mnanisikia Kenya pale na prepare tu, niko tu makamera, niko hapa napanguza kamera na cheki cheki vitu ni make sure campaign ya huyu mtu itaenda aje. Ningekuwa nime make sure yani, niko zangu ningekuwa hapa nikicheki cheki mavitu za audio niki make sure, ningekuwa Kenya nikifanya hivyo saa hii, niki make sure kila kitu ita work straight, ita work mzuri, campaign zikianza vizuri. Lakini nika back off. But nisimdanganye, I'm one of the least corrupt Kenyans ever. Kuhonga, siwezi sema sijai hongana Kenya. Siwezi sema sijaifanya vitu chini ya maji Amerika. Siwezi sema sitahongana nikirudi Kenya. Siwezi sema hivyo, utasurvive aje? It is meshed in the system. So siwezi sema mi ni msafi. Nikisema mi ni msafi, pengine niishi kama Yesu. Pengine niishi kama Yesu. Nikuwe nikifanya miracles. Nikitaka vitu zangu, nikitaka license, nikitaka pale Nairobi nipewe permits zangu, ninafanya magic zinakuja. Without your magic, then lazima ukuwe corrupt, watu wangu. Ukikosa kulipana Kenya kitaumana. Ndio nakwambia the best way to live in Kenya, go outside Nairobi, live even if it's in the village, create your beautiful heaven right there. Least corrupt, and unaweza ingiza watu kwa mfuko in a way that hautakuwa corrupt but utakuwa na influence. That's one way of avoiding such things. But in Kenya, huyu polisi, huyu jamaa wangu ameniambia ana regret, angebaki tu Kenya na achukue hongo zake for those many years, na angepromotiwa na angekuwa mbele 10 times. Guess what, watu wangu ananiambia hawa mabeshte wake isipokuwa mmoja wife wake alidai, wote wako stable marriage, good relationship with their wives and their kids. Huyu wangu jamaa wangu ananiambia yeye watoto kidogo huwa lazima ang'ang'ane ndio aongee nao. Watoto huwa na ka resentment kwake juu aliamua kumove Kenya for good. Ati ulituacha kwa nini? Dad, we love you. Hata kama uliachana na mom, we love you. But why did you leave? So inakuwa ni ngori. So relation yake na watoto pungulu, relationship na wife pungulu.
Sababu ya Amerika. Watu wangu. Lakini ako na gari yake Kenya anaendesha mzuri, ako na nyumba mzuri Kenya, na ako na shamba anafanya ka farming kake. Farming for Africans moving to Kenya, I think it's not a bad idea. Kama ni yako. Nimeona pia watu wengi wanalia mambo ya Kenya na wanarudi after wameenda Kenya. Nimeangalia vizuri, hata nikiangalia kwa hizi podcasts zimekuwa zikiongea mambo ya kurudi Kenya. Big up to One Mic. Hawa watu wanajanjarua watu sana. Nimenotice wengi wale wanarudi ni wengi wanaenda pale na wanaenda na the westernized mentality. Wanataka kutransplant westernization yenye wako nayo hapa, including fridge, including everything, including washing machine, including heating system, including AC, including kuwa na stima 24/7, including this, including security, including best schools. Wanataka huko waende hata hizo international schools, including, including, including. Wanataka tu kujitransplant the same life wako nayo hapa waishi. No point, just stay in America. Why go to Africa to try and cultivate a Western life and you've left the real Western life here? No, stay here, my friends. That's why nasema 99% of you mutabaki America, na mkirudi Kenya, it's a mistake for you guys. Unless you understand that if you want to live a free life and a free indeed life, you have to change your mentality, your mindset from a Western one to an African one, and then go and adapt the African culture, the African way of living in Kenya. But trying to go and live the Western one in Africa, unless tukue multimillionaire unaingiza do nyingi sana every month, unajitupa. Mimi hata watoto wa ma MP na maambassador ninajuana nao Kenya, they live in the farms. Wanaangalia horses zao, wanaangalia mang'ombe zao, ninawajua wengi wao. Thank God for YouTube, man, imenipatia access. Hey, usikose kuanza YouTube kama unataka kuianza. It gives you a lot besides the money. So, nimerealize watu wetu wanataka kuishi the same Eurocentric lifestyle. Ndio maana wanaenda home wanasema, guy, ni ku expensive. Nairobi, nyumba ni expensive. Nani amekuambia uende uishi Nairobi? Kwani umechizi? Si uishi basi New York ama hapa Raleigh downtown North Carolina. Why go live in Nairobi? From a city in America, beautiful city, cleaner city. Hata chakula kidogo quality ni better kuliko Nairobi. Nairobi a lot of corruption goes on. Kabla hiyo samaki ikufikie, lazima ukae chonjo sana Nairobi. Kabla hiyo skuma uipike, lazima ukae chonjo sana Nairobi. And then unatoka hapa kwenye Department of Food, Drug and Food ina make sure kila kitu iko sawa. Unatoka hapa unaenda kujitransplant Nairobi, alafu unaanza kucomplain, oh, Nairobi is expensive, Nairobi traffic ni mbaya, oh, Nairobi hata contract kupata ni ngumu, unaibiwa. Unaenda Nairobi kung'ang'ana na contracts kutoka America. Mistake. Big mistake. Unless we ni big dog, unajuana na kina MP na kina governor na kina nani. Kama uko na hizo connections na mnatrustiana on your own level, enda ucheze na matenders, enda ucheze na otherwise utaenda upewe tenda, ufanye job na unyang'anywe pesa. Ama utaandikiwa contract dakika ya mwisho ugeuziwe, ibidi upeane 5 million ndio upate hiyo contract. Unadhania juu contract imeandikwa ni contract Kenya? Well, hey, oh, Kenyans, wananchi, Kenyans in America, in diaspora, una expect uende Kenya kutafuta job? Stay here, my friend. Go Kenya, do farming, go Kenya, build houses, that will work. Na kama mnadhania namdanganya, si mimi, I'm making money in Kenya while in US. Msidanganywe ati ukijenga Kenya ati hazitaleta do, zitaleta. My best friend amejenga ki apartment Imejaa. Imejaa na inaingiza do every month. Sisemi saa zingine zinaweza backfire ukijenga the wrong place, the wrong timing maybe. But sahi hata na hii housing, affordable housing, bado tuna make do na real estate. Secondly, farming. People need food. They don't want food. They need food. Third, kitu kama media hii yangu unaweza succeed nayo Kenya. Bora ni independent, usiende kutafuta job KTN. Jijengee empire yako kaa hii yangu. Then you have influence and you can have a way to pull money in. Lakini mnaenda ati kutafuta job. Oh, ati hata interview, oh, hata hii mna complain. Don't go to Kenya. Nyinyi si watu wa kurudi Kenya, watu wangu. But turudi kwa huyu msee wangu. Nimepotea story kidogo. Huyu msee wangu ana regret mbaya na ni show. Angekuwa ahead na kusema ukweli, hata familia yake inge stand, angebaki Kenya. How come 99% ya watu around him walianza kaa karao kaa yeye? Only one or two wali mess up na pombe waka drop off. Au wengine wote top government jobs sai 20, 25 years later. Au wengine wote top money, wako na si nyumba moja, wako na nyingi. Na whether corruption or not, hata yeye alicheza corruption ndio afike hapa. Hata yeye hapa aliniambia kuna mali hapa na yeye alicheza corruption. Hata akirudi Kenya alihave kuhongana hapa na pale ndio kuende kukue. Kenya, take what you think is yours. Ukiona opportunity in Kenya, grab it and go with what yenye ni blessing umepata. Ukikosa utatupa mbao, sababu everyone is doing the same thing. If you go to the Romans, do what they do. Enda Kenya sahi ujifanye, oh, hata karao akiniomba pesa nitakataa kabisa. Hata nita drive, nitarudi driving na nini, hata nitaenda nitafute contract, alafu nitaomba Mungu mpaka contract iandikwe. Hata sitalipa mtu yeyote aende through anifungulie milango nipate contract. Oh, my friend, hata huyo unaenda through anaweza kakuibia. Huyo unalipa ndio akufungulia, atakuibia, akuibia, alafu down the line anaweza kupea contract ama ipotee. My friend, Kenya, if in Kenya hauendi na mentality ya kuwa Kenyan, forget it. If in Kenya hauendi na mentality ya kukua an African, then stay Europe. Kaa in Europe, kaa in America. Kenya is not for you, Africa is not for you. If you want to transplant, why the effort? Mbona usave 30 million shillings ati za kuenda kusettle Kenya ndio uishi ka huku? You will be broke within a year na hiyo 30 million shillings yako. Chakula tu itakukula karibu 50K a month. Do you know that? You and your family, even more. Nyumba peke yake itakukula 100 Gs per month. Hiyo tu nyumba tu. Shule jua utaki kupeleka watoto shule decent, kuna private school nzuri Kenya. Utalipa hata 100K a semester. Hata si 200K, 100K per child, even 60,000 shillings a semester, a term. Utapata shule mzuri private. But wewe juu unataka kutransplant Kenya watoto waishi nikawa wako America, unawapeleka international school, unalipa 1 million per child per term. Hiyo 30 million itakufikisha wapi? Alafu unasema hey, in 5 years nitakuwa nimejipanga, nimepata job Kenya maybe. Job Kenya inakupatia 1 million a month. We watu wangu, ndio nakwambia Kenya ukienda usiende ukijifanya we ni Muamerika ati karao hafai kuchukua hongo kwako. Oh. Ati umesimamishwa na polisi unaanza vita na yeye hapo ati jua hutaki kumpeka kitu. Oh. Unless unajuana na makadet wote Kenya wote hawa wakubwa wa polisi sijui wanaitwaje. Unless unajuana na wote ati wako phone call away, hapo maybe utatoboa.
Hey, my friend. Haya, watu wangu, huyu msee ananishow angebaki tu Kenya hiyo miaka yote, angebaki Kenya juu ananishow wenzake wanaishi kama kings. Yeye akijiendeshea gari, wenzake wako na two drivers, wa bibi na wake. Yeye akiwa peke yake kwa nyumba yake, wenzake wako hata na grandchildren wanawavisit, wengine wanaishi nao. Yeye akiwa na home tu huko Kalenjinland, wenzake wako na home Nairobi, wako na home Nakuru, wako na home Eldoret. Ehe. Yeye hana connections hata kidogo za kufanya anything. Wenzake they can do anything anywhere in Kenya. Haya, swali ni to you my good people society. Kama wewe ni huyu mkale ama kama umejipata hapo saa hii we ni karao ama umekuwa US na ulikuwa karao, wewe unaonaje? Afadhali maisha ya hapa for you ama afadhali ukae Kenya uchukue hongo bila kujudge mtu? Sababu saa hii pia wengine niambieni, kama wewe Kenyans in America ama diaspora, tell me, tuseme by any mere circumstance ujipate wewe ni karao Kenya, kila mtu around you anachukua hongo na by evening lazima upeleke kakitu kwa mdosi, utachukua hiyo hongo watu wangu? Na eventually utakuwa promoted na unajua pathway iko sawa, utachukua hongo? Do you prefer uishi hiyo maisha ya Kenya, uchukue hongo na ukuwe mdosi kaa wengine na wanakaa wameblesiwa kabisa, kusema ukweli, ndio ujue life ni unfair? Huyu ako bila family, ako tu na kamali kadogo Kenya, kashamba na nyumba na gari yake. Wengine family zao zina thrive sababu walibaki wakichukua hongo. Saa ingine unashindwa, kwani watu corrupt Kenya huwa wanakuwa blessed na wenye si corrupt ndio wanakuwa cursed. Hey. Ay. Hata kuna mali Bible verse kidogo naonaga imetuenjoy, inasemanga the wealth of the wicked will go to the righteous. Nimengoja hiyo siku haijawahi fika. My goodness. Ai. Shamba zote za kina Kenyatta zimebaki nao na wameongeza zingine nyingi na mali imeongezeka nyingi, but wenye wako maskini wamezidi kuwa maskini mpaka wanakufa, hata watoto wao wanakuja wanakufa. Ai. Ah. Some things don't make sense. Ndio maana mi nasema msijudge huyu mwanaume anasema anawish angebaki Kenya. Wewe kusema ukweli, hata upewe hiyo opportunity leo unaweza do? Watu wangu, tukutane kwa comment section. This is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Na nimetoka watu wangu, shukran.